Hapo enda Kidiwa, si ndio? Utakuta vijana wengine wako kazini. Ukitoka hapo enda AMS pale Moiben, vijana wanafanya kazi, na sio Eldoret peke yake. Go to any city in Kenya, enda Homa Bay, enda Kisumu, enda Kakamega, enda Bungoma, enda Thika, enda Kiambu, enda Nyeri, enda Machakos, enda Funyula, enda Mombasa. Everywhere in Kenya today kuna vijana wanafanya kazi katika program ya affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na Kenya inabadilika. This country is changing. Skyline ya Eldoret is changing. Skyline ya Kisumu is changing. We are transforming this country one day at a time, one estate at a time, one house at a time. Nyinyi mnanielewa? Hiyo tunasema Singapore. Musingoje. 1 kilometer from here. 1 kilometer from here. Ile manyumba inajengwa Singapore ya ghorofa 10, 20 inaendelea hapa Pioneer Eldoret na inaendelea in every part of the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo program imekuwa kwa mijadala, imekuwa kwa mazungumzo, imekuwa kwa mipango miaka karibu 40. But it takes determined leadership, courageous, focused leadership to make sure that we deliver. Nyinyi mnanielewa? Vijana wanafanya kazi pale. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya. That program is going on. As we talk today, ile programs tumesign ya affordable housing, soko 400, hostels ya vijana zaidi ya 180,000. Hiyo program ni program ya karibu shilingi bilioni 600 inaendelea katika taifa letu la Kenya. Pesa ambayo hatujakopa kutoka mtu, pesa ambayo hatujakopa kutoka kwa benki, pesa ambayo hatujasaidiwa na mtu, pesa ambayo sisi wa Kenya wenyewe tumetoa hiyo pesa. And we are transforming our own country using our resources, using our human capital, with our own contractors, using our own land, and Kenya is going to change. I want to persuade you, vijana, mimi nataka niwaeleze Kenya hii itabadilika. Mkuwe na imani. I have tremendous faith that Kenya is going to change. Mnanielewa? We have a whole program ya kufanya kazi nje ya Kenya. Wakati nimeingia ofisini, nimekuta hiyo program imejaa wakora na cartels na brokers, watu ambao walikuwa wanaiba pesa ya watu, wanakudanganya ati nipatie pesa nitakupeleka Saudi Arabia, anakupeleka huko, unaenda unazama, unaenda unafanyishwa kazi ambayo sio ile uliambiwa. Mimi ni tukanyorosha hiyo sehemu. Now we have a clear program tumeweka under National Employment Authority. Sasa iko mtandao kamili. We have a program where kama unataka kufanya kazi nje ya Kenya, all the jobs available are on our portal. Even now you can Google katika portal ya NEA na utajua iko kazi fulani hapa, iko kazi fulani nchi hii, iko kazi fulani nchi hii. Na ile tumefanya ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anaenda nchi yeyote ambayo hatujaweka sahihi ile inaitwa bilateral labor agreement. Ndio tuhakikishe ya kwamba Mkenya akienda Saudi Arabia, akienda Qatar, akienda Marekani, akienda Ujerumani, Ufaransa na kwingine, Sisi kama serikali tutajua unaenda kufanya kazi gani, utalipwa pesa ngapi, na ikitokea shida tutakusaidia namna gani na tukurudishe nyumbani kwa njia gani. Tumekubaliana vile vile ya kwamba kila kijana ambaye amepata hiyo kazi, yule ambaye hana uwezo ya kulipa tikiti ya ndege, tuko na mpango ya vile tutawalipia tikiti ya ndege, lakini sio for free. Hapana, tunakulipia, alafu ukifanya kazi unarudisha pesa, tunalipia ndugu yako. Sijui kama tunaelewana my friends, si ndio? Sasa mimi nataka nikuulize, sasa sisi tumekulipia ndege ya 100,000, umeenda ng'ambo, mshahara yako ni 100,000 kwa mwezi. Sasa wewe kulipa pesa ya 100,000 ya deni ya ndege utashindwa? Si unalipa tu 20,000 20,000, tunamalizana, alafu mimi naendelea kutuma watu wengine. As I talk to you, nasimama hapa mbele yenu, as I talk to you, tuko na vijana nusu milioni. In the last 2 years, half a million Kenyans are working outside Kenya today. Nyinyi mnanielewa? Ni mimi nawaeleza, hatuwezi kuambia vijana wa Kenya tutawapanga na ajira na hatuna mpango. We must have a plan. And that is what we have. For the first time in the history of Kenya, we have a plan as a government on how to create opportunities for the young people in Kenya. And those plans, we have results and we have impact. Sijui kama tunaelewana. Vile vile, program ya ine ambayo tunafanya outside Nyota, nyinyi mnaelewa, tuko na vijana wengi ambao sasa wanafanya kazi ya digital jobs pale kwa mitandao. Huyo tapengele huyo. Pale kwa mitandao. Nilienda kufungua, kwa mfano, nilienda pale Ruiru kufungua jengo moja ya kampuni inaitwa CCI. Vijana 5,000 wanafanya kazi kwa hiyo jengo, na wanafanya kazi kampuni ziko Marekani, lakini kazi wanafanyia wakiwa Kenya. Na ndio tumesema hawa wabunge wetu, kila mbunge aweke ICT hub kwa kila ward ya Kenya, kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya, na we can link up millions of young people with opportunities.